Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Hello Tanzania, mambo vipi? Karibu sana kwenye platform ya Thinkers TV na hii ni ripoti za mtaa na ripota wa kitaa. Bana, hivi unaweza ukaniambia ukaandika comment yako mwaka 1988 ulikuwa unafanya harakati gani za maisha kwenye utafutaji? Wakati unafanya hivyo, wengine wanabuni njia nyingine za utafutaji, maisha yanaendelea. Takriban miaka 42 mpaka kufika hii leo. Kuna mzee mmoja ni maarufu sana maeneo ya Mabawa, anaitwa Bwaka Bwaka. Na umaarufu wake umekuja kwenye shughuli za ushonaji wa viatu. Kwa kipindi hiko miaka 42 kuweza kustiki kwenye kazi moja ambayo watu wamekuzoea na kufanya maendeleo mengine sio kazi ndogo. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu ndani ya miaka 42 hiyo ya mapinduzi ya maisha yake kufanya vitu vingi kupitia kazi ambayo anaifanya ya ushonaji wa viatu. Kuna vitu vingi na mimi amevipitia na tutakwenda kufahamu leo kupitia ripoti za mtaa na ripoti ya kitaa. Na sehemu pekee ambayo utapata story nyingi kuhusiana na mitaani ni hii, hakuna sehemu nyingine. Mimi naitwa Ali Kashmiri, behind the camera anaitwa Peters 255. Uhalisia unaonekana, kazi watu wanazipiga, alafu tunajikinga na virusi vya corona COVID-19. Na sikwambie mtu, hili jambo lipo, na kama hauamini usifanye yale ambayo Wizara ya Afya wameyasema kutekeleza, utakuja kutuhadisia, au sio? Come on. Na nikumbushe, kama bado hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo kwenye platform ya Thinkers TV una subscribe hapo, na kwenye hiyo alama ya kengele unabonyeza notification kila baada ya post, basi unapo update taarifa yoyote unakuwa kwanza kuweza kuipata. Nilikwambia hapo mwanzo historia ilianza mwaka 1988 mpaka leo hii kumjua Bwaka Bwaka. Hili jina kiuhalisia sio geni sana kwa watu, lakini tutakwenda kuona pia kwa nini Bwaka Bwaka. Bwaka Bwaka, heshima yako mzee wangu.
Mimi nashukuru ndugu mtangazaji, ni mzima wa afya njema, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni mzima kabisa. Kitu Bwaka Bwaka, unajua ni jina ambalo kiukweli ni jina fulani ambalo ni adimu sana kulipata. Kwenye maisha yangu sijai kumsikia mtu mwingine anaitwa Bwaka Bwaka zaidi yako. Kwa nini Bwaka Bwaka?
Mimi jina langu halisia kabisa naitwa Bakari Idi Thomas. Ili jina la Bwaka Bwaka lilitokana na hapa kazini kwangu. Nilimshonea mwanamke mmoja wa Kichaga viatu kama pea tatu hivi. Baada ya kummalizia kazi yake yule mteja wangu, baada ya kumwambia bei, ikawa ile bei kwa wasani akaiona ni kubwa sana. Akanambia, fundi, mbona naona kama umenifanyia bei ya juu zaidi, naona kama hili ni bwaka bwaka hili.
Bei ya juu.
Ikawa ndio chanzo cha kupata jina hili Bwaka Bwaka.
Bwaka Bwaka.
Ikawa yule mwanamke ikawa ni kane jirani, kila akimtuma kanshone viatu, akimtuma mtoto akanambia, hebu nenda pale kwa yule fundi Bwaka Bwaka. Ikawa likaanza kushika ili jina taratibu mpaka limezoeleka mpaka sasa hivi.
Bwaka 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 Bwaka.
Ukimkuta mtoto mdogo hata kumwambia nipeleke kwa fundi Bwaka Bwaka anakuleta.
Bana, muda mwingine unaweza ukaitwa majina ambayo haujazaliwa nayo, yani wananzengo tu wanaamua kukutunga alafu maisha yanaendelea. Na hizi shughuli za ushonaji viatu uliniambia kwamba ulianza nyuma kidogo mwaka 1988. Na kwa kipindi hiko ilikuwaje ukawaza labda kushona viatu usifanye shughuli nyingine?
Kwa sasa mimi nimemaliza mwaka 82.
82.
Mwaka 82 maliza shule ya msingi darasa la 7. Kakaa mwaka mmoja 83 nyumbani. Wazazi wangu wakanitafutia ufundi wa fundi viatu. Kwa bahati tulikuwa na fundi ambaye yuko kule kule nyumbani, alikuwa yuko huko Tanga. Basi wakazungumza naye nije nifundishwe kazi ya fundi viatu. Ingawa sikuitarajia, lakini ikabidi iwe hivyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanzo hukitarajia, lakini kwa vile maisha ambavyo anaenda na kwa vile mzazi pia ameshasema ngoja niweze kuifanya.
Ndio mtangazaji, ndio mtangazaji. Kutoka mwaka huo niliona shughuli ilikuwa ni ngumu sana. Pia mawazo akanijia niweze kufanya shughuli nyingine. Lakini kwa bahati katika kutafuta huku na huku sikuweza kupata shughuli. Ikabidi nikomae hii na kazi hii ya fundi viatu.
Na mpaka sasa hivi kazi ya ufundi viatu imekufikisha sehemu gani ambayo unasema kwa mwaka toka 82 mpaka leo hii ni Ni miaka mingi sana, takriban miaka 40, na mpaka sasa hivi imekufikisha sehemu gani kusema kwamba kazi yangu sasa imenifikisha hapa na nashukuru Mungu, labda watoto wanasoma, harakati kama hizo?
Nashukuru mtangazaji, baada ya kuona shughuli ilikuwa ni ngumu, lakini jinsi miaka jinsi ilikuwa inaendelea mbele, ikawa nashukuru, ikawa kazi inakaa vizuri. Imeweza kuniwekea vizuri, nikaoa kwa kazi hii hii, ikawa kazi inaenda vizuri, nikazaa watoto na kazi hii hii, mesha na kazi hii hii, na watoto vijana wanne sasa.
Na sasa hivi una watoto wangapi?
Kwa eneo ilikuwa mimi ndio mwanzilishi. Kwa hiyo sikupata sana tabu katika shughuli hizi. Ikawa watu wamenizoea sana. Ikawa watu wanatoka sehemu mbalimbali, wanaleta shughuli zao. Watu wanaambiana bana, ukipeleka pale kwa fundi Bwakabwaka shughuli unafanywa vizuri. Kwa hiyo wakawa wanaleta shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo sikupata sana tabu sana kwa shughuli hizi.
Bana, kuna vitu vingi ambavyo watu wanavipitia kwenye maisha na inawezekana ikawa ni sehemu nzuri hata wao kupata nafuu ya kuendesha maisha na harakati zikaendelea, mambo mengine yakawa yanaenda kabisa. Sasa kwa kuweza kuligundua hilo, inabidi uweze kufahamu mengi kwenye upitiaji wa haya maisha hapa katikati, ili jambo likawa na shaka kabisa. Kinashonwa hiki? Kinashonwa? Na kwa haraka haraka tu kwa siku, kwa ushonaji wa viatu Bwakabwaka unaweza ukaingiza shilingi ngapi kwa sasa hivi kwa haraka haraka kwa siku mpaka inapita?
Kwa sasa hivi mtangazaji, nashukuru sana kutokana mimi ni fundi mzoefu. Basi takriban kuanzia 30 kuja chini napata.
Unaikunja kwa siku. Hiyo ni kazi ambayo amejiajiri mtu yeye mwenyewe. Na kwa kiatu ambacho unakishona kama hivi, kwa kukizungushia uzi, kwa uzoefu wako unachukua muda gani mpaka kukimaliza kwa
Kama inakuwa inachukua muda nusu saa.
nusu saa?
Ndio.
Na kwa ushamaliza. Na maana kwa siku unaweza ukashona labda pea ngapi za viatu
Ishakuwa ishamaliza. Wasa ni kutokana na uzoefu wangu. Kwa ni fundi mzoefu wa siku nyingi. Basi mimi shughuli zangu kuanzia ile asubuhi sikosi pea 10, 15 nashona. Ndio.
ambazo unazishona?
Ambazo ninashona.
Na haukuwahi kufikiria Bwakabwaka labda kusema nahitaji kuwa na ofisi ambayo itakuwa brand, yani ama yani utakuwa na ofisi ama frame kama sasa hivi mafundi wengine ambao tunaona na biashara sasa hivi inabadilika na ni ushindani.
Ndio. Kwa sasa tena ndugu mtangazaji, hilo ninalifikiria sana. Kitu ambacho kidogo kinanikwamisha tuseme, kutokana na sasa hivi kidogo hali zimebadilika. Kama ningeweza kupata mkopo kidogo, ningeweza kufikiria kama kitu kama hicho.
Na ukipata nafasi labda ya, kwa sababu unajua vijana wengi wamekuwa ni changamoto ya kupokea kazi ama kupenda kile ambacho wanakifanya kwa muda mrefu, wanakuwa hawatulii. Inawezekana ikawa kutokana na maslahi ambayo wanayapata na vitu kama hivyo. Ukipata nafasi ya kukaa na vijana, kuwashauri vijana kuhusiana na kushughulika hapa na pale kwenye kazi, utawashauri kitu gani? Na miaka mingi sana umekaa kwenye hii kazi, 82 mpaka 2020, si miaka michache,
Mtangazaji, kwa sasa ni hapa kwenye shughuli zangu hapa kiwandani kwangu nimetoa vijana wengi. Kipindi cha nyuma sana walikuwa wavumilivu wa kufanya shughuli kama hizi. Nimetoa vijana wengi, nashukuru.
ambao sasa hivi wanajitegemea wenyewe.
Kwa sasa hivi wanajitegemea. Lakini kwa sasa hivi vijana sio wavumilivu sana. Unaweza kumpata kijana kama siku mbili tatu atavumilia, wiki mbili tatu, basi mwezi atakuwa tayari kishakimbia. Mimi nawashauri vijana wawe wavumilivu, wakenda kwenye shughuli za watu, labda akitaka kufundishwa kwenye shughuli, wawe wavumilivu, wavumilie, waweze kuipata kile ambacho wanakifundishwa, wanapewa na ule fundi.
Hapo kwa Bwakabwaka wewe una muda gani uko nayo mzee?
Kwa kweli bwana, mimi shughuli zangu, mimi ni mwanajeshi mstaafu wa Jeshi la Wananchi Tanzania.
Mwanajeshi mstaafu.
Wa Jeshi la Wananchi Tanzania.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Nimestaafu 2010.
2010.
Kwa hiyo hapa kwa Bwakabwaka huwa nakuja kama na shughuli zangu kama hivi, nakuja namuomba natengeneza kiatu changu.
Kwa hiyo wewe ni wewe mwenyewe. Bwakabwaka ulianza kumfahamu lini?
Tangu 2013 nafikiri. Ndio.
Ulianza kumfahamu.
Ndio nilianza kumfahamu yeye.
Na kwa kipindi chako cha nyuma huko, labda maswala ulikuwa una ufundi, utaalamu wote wa kushona mpaka kujua?
Huu ufundi niliupata wakati niko jeshini, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza volleyball. Nilikuwa nacheza Jeshi Stars, timu ya jeshini, timu ya jeshi, Jeshi Stars. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia viwanja vya sakafu vile. Kwa hiyo viatu vyetu muda mwingi sana vinakuwa vinachubuka chubuka na kuisha mara nyingi au kukatika.
Kwa hiyo imebidi nijifanye fanye utundu wa kuzoea hii kazi. Kwa hiyo mpaka hii leo hii hapa ni mtaalamu kabisa kutengeneza viatu namna hii.
Umekuwa mtaalamu. Na hiko ni chako mwenyewe.
Hiki ni cha kwangu mwenyewe, nimekuja nacho na begi langu lile pale kwa ajili ya kutengeneza, afu naondoka nacho.
Sawa sawa mzee wangu, umetisha sana.
Na asante sana.
Bana, ndo maisha ya Bwaka Bwaka na marafiki zake. Lakini sasa mwisho wa siku kuna vitu vingi ambavyo vijana wengi tunakwama kwenye maisha kutokaa sana kwa muda mrefu kwenye kazi. Inawezekana ikawa ni changamoto za hapa na pale na hata maslahi pia inawezekana. Lakini ripoti za mtaa leo hii imekufikishia hayo, na mimi kuna kitu ambacho umekipata kwenye maisha. Kukaa kwenye sehemu moja ina uwezekano mkubwa kukufanya wewe kupata airtime nzuri ya watu kukufahamu na kufahamu pia wanachokifanya, na isiwe haraka zaidi kuweza kukurupukia jambo jingine ambalo litakufanya labda likupoteze kwenye ile ramani ambayo ulikuwa nayo hapo mwanzo. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa, uhalisia wa mtaani kutokea Mabawa, Lavida City, Tanga. Asante kwa time yako wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo ili kwenda sawa zaidi kupata taarifa zetu zote kwa kila time na kila muda ambao tunakuwa update kupitia platform ya Thinkers TV. Behind the camera anaitwa Peters 255, nilikuwa pia na Rama Junior ambaye alipata maelekezo yote kutoka kwake.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.